Moise Katumbi au Kafu wametengeneza ugomvi kati ya marafiki wawili Moise Katumbi na Engineer Hersi Said kwa kuwakutanisha kwenye group moja. Wanasema kwamba Mazembe hii sio Mazembe ya msimu uliopita, Mazembe imeimarika sana. Pengine kwenye kukutana na Yanga hii ambayo sasa hivi tunaweza tukashuhudia michezo miwili ambayo ni ya kugawana point.
Kwanza tukubaliane, class is permanent, form is temporary. Ndio maana unaona Mazembe alikuwa pot 1. Ana misimu kama mitatu minne hivi alikuwa wa kawaida kawaida tu, sio yule wa miaka ile 2015 16 huko nyuma. So namba zake ziko pale. Charles Moise Katumbi amerudi kazini, walionekana hapa wakiwa kwenye semina kuonyesha ujuzi wa jinsi ya kuonyesha mifumo ya uendeshaji wa kisasa pale Yanga. Pale ni kazini. Yanga ina ubora, yes. Nini ambacho kitabadilika ni kwamba Mazembe sio ile ya mwaka juzi na mwaka jana. Je, Yanga ni ile ya mwaka juzi na mwaka jana? Yanga ina mchezaji top 5 wa ufungaji bora wa Afrika. Yanga imemwongeza Pacome akuwepo na Mazembe hiyo inayoitamka. We got? Tuko sahihi eh? Yanga ina Max Nzengeli sasa hivi anaifahamu Mazembe. Yanga ina Boka ambaye anaifahamu Mazembe. Yanga ilikuwa na Lomalisa anayecheza tu, lakini sasa hivi ina Boka anacheza na kukimbia. Yule Lomalisa alikuwa anapiga mitungi, huyu anapiga golini. Kwa hiyo ukigusa unazama nayo, waulize Azam. So tukiona hatuendi mbele kwa haraka, watakimbia kina Boka, watafikisha mpira kwa haraka. Wana Yao Kouassi Attohoula sasa hivi, wana Duke Abuya, Mudathir ameimprove kiwango chake, sio yule tena. Baka wa mwaka juzi sio Baka huyu. So naamini yes, Mazembe sio ile na Yanga sio hii. Ina Gamondi Yanga hii. Ile si ilikuwa na nani?
Ile ilikuwa na Nabi.
Nabi. Hii ina Gamondi.
Na akapasuka goli tatu.
Ina Aziz Ki ambaye hakuwa top scorer. Huyu Aziz Ki top scorer, kiungo bora, MVP. Ina Dube, ina Jean Baleke, ina Mzize aliye improve.
Lakini umemtaja Dube, Dube ambaye kwenye michezo ya hivi karibuni hapa amekuwa ni mchezaji ambaye lango ni kama anaona kama kuna jini hivi au kuna ukuta
Nani ambaye Yanga kwako wewe amekuonyesha kiwango cha juu kurudi kama mwaka jana?
Mpaka sasa hivi. Ambaye
Aziz Ki bado analalamikiwa. Chama yes, lakini sio yule. Pacome umetoka kuuliza swali. Alikadhalika umemwongelea Max kidogo, umesema safi, lakini Dube naye bado sio yule. Baleke hajaingia bado hata kwenye kikosi. Pacome sio yule, Aziz Ki sio yule. Wachezaji wengi Yao Kouassi Attohoula msimu jana mechi 4 alikuwa na assist 2. Sasa hivi bado haja assist. Kwa hiyo uone Gamondi kuna kitu anaki implement kwenye timu. Lakini wanapata matokeo eh?
Yes.
Basi sawa.
Kipi sahihi, arudi nacho kile cha kugawa magoli kwa watu wote ama ategemee sasa hivi?
Ili uwe kocha bora lazima kila msimu, kila baada ya kipindi na opponent unayekutana naye. Yaani wewe kama ni daktari unatakiwa utoe tiba kutokana na ugonjwa wa mgonjwa wako.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo
Gamondi kuna vitu anaviweka sawa. Yaani mimi na wewe kama tunaona, wewe unahisi uongozi wa Yanga uoni. Timu ile wachezaji kina Gamondi, yani wale kina Pacome, wale kina Aziz Ki, wale hawaumii. Yaani mimi na wewe ndo tunaumia. Yaani mimi na wewe na Pacome ndo tunajua mpira kuliko Pacome.
Bwana, mimi nimalize tu na kesho bwana, kama taifa bidi tusimame kama taifa
Mechi kisha nitafuteni. Kongo hawezi kupata matokeo kwa Taifa Stars.
Kaka, mbona mapema sana, sijamaliza swali ujue. Yaani umelipiga juu kwa juu. Kwa nini?
Mechi 4 zilizopita tulicheza nao March 18 tarehe 27 tulishinda 2-0. Mechi iliyofuata ni World Cup qualifiers second round 1-1 Septemba 21 hiyo. Novemba 11 2021 tulikula chuma tatu. World Cup qualifier marudiano. Lakini mechi ya mwisho tulicheza AFCON mwaka huu kama unakumbuka Januari 24 ilitoka nyau nyau. Kongo akaendelea hatua iliyofuata. Kule tunaenda kuwaheshimu wao, watakuwa na alama 7, sisi tutakuwa na alama 5. Tunawakaribisha Benjamin. Tunapiga alama 3 safi. Sisi tunakuwa na 8, wao wanabaki na 7, tunaongoza kundi.
Lakini wanasema Stars ikicheza nje ni kama inacheza jihadi hivi.
Ndio maana nikasema hawezi kuchukua alama.
Kwa nini unaitoa?
No, anayeongoza alama si Kongo. Kwa hiyo lazima umheshimu kwanza, na yuko nyumbani. Na Wakongo wana jihadi sana kuliko sisi. Nakupa homework ndogo. Tukirudi nyuma huko Historia ya Tanzania, ukimuuliza mtu yoyote wa mpira, mtu yoyote wa mpira anayefahamu mpira wa muda mrefu, sio waliosoma Google na kuhadithiwa, kila utakayemwambia nitajie kikosi cha muda wote cha Tanzania wageni waliokuja, hata mwacha beki wakati anaitwa Constantine Kimanda miaka ya 90 hapo, lakini alikuja hapa Papy Nonda Shaban alipita Yanga, alikuwa anakaa benchi, lakini umahiri wake akafika South Africa kidogo, akaenda Afrika, akaenda Ufaransa, akawa Mwafrika na alipo hela nyingi zaidi kuliko mtu yote pale Ufaransa. Wamepita hapa ndani kina Tishishimbi tumetoka kuwazungumzia, kina Bangala ashakuwa MVP, Mayele, yani Wakongo hapa nyumbani wanaweza kucheza vizuri. Historia inawabeba kina Henock Inonga Baka, namba zake ziko pale. Huwezi kumsahau Baka, Jesus Moloko, Tuisila Kisinda, Boka huyo hapo, Lomalisa yule pale. Wakongo hapa kwetu wamefaulu. Wakongo hapa kwetu wamefaulu.
Na wote unawataja bwana, timu ya taifa kuitwa ni nadra.
Lakini wote wameonjaonja. Max Nzengeli si yupo eh?
Yes.
Na wote hawa wanachezaje? Tabia zao za uchezaji ni lele mama.
Jihadi sana.
Yes, ndio tabia yao. Sasa wako home. Wewe Fiston Kalala Mayele famasiara nini? Umbwekee yule Bakari Nondo Mwamnyeto na Mayele uone. Ah, kama naona hiyo mechi. La. Fiston Kalala. Atatetema, msimpange Bakari. Bakari kakaangu msimpange.
Mapema sana.
La. Fiston. Wewe mjui bara lake. Oh. Fiston, hem niambie tuongelee tu mpira wa miguu. Fiston na Yanga hii vipi?
Fiston na Yanga hii?
Ingekuwaje?
Sasa hivi ana goli 20.
Kwanza yeye tu ana muhali wa ushindani.
Anautaka mpira.
Yes. Boka unamwonaje Boka? Hali yake. Henock Inonga Baka ulikuwa unamuonaje yani? Anaiamsha Simba yani. Tishi Simba alikuwa anacheza Yanga ina njaa lakini da. Unaona ile Tonombe Mukoko ile jadi ile Bangala. Kuna midfield kibao lakini MVP yeye. Ndio hiyo Kongo wanayo.
Alafu bado watu kama hao hawaitwi kwenye timu ya taifa. Hiyo ndio inamaanisha kitu.
Wana zawadi. Wakongo vipaji wanavyo. Timu ya kwanza kucheza kombe la dunia ilikuwa inaitwa Zaire hiyo kipindi hicho. Kongo ndio timu ya kwanza Afrika kucheza kombe la dunia. Ilikuwa inaitwa Zaire. Yaani wamezaliwa na mpira mwingi. Dhahabu kibao ardhini.
Bwana, kwenye mahojiano yetu hapo umenigusia kuhusiana na wachezaji wa zamani, na wakati nakuja hivi hapa Mjini FM kuna mzee mmoja alikuwa anapiga naye story, akasema, watoto wa siku hizi hamchezi mpira. Zamani sisi tulikuwa tunacheza mpira kweli, ila sasa nimemuuliza swali moja. Tanzania mpaka sasa hivi tumefuzu AFCON mara ngapi chini ya yenu nyinyi marejendari ukitoa mwaka na 80? Ikawa jibu ni gumu sana. Shida ni nini? Shida ni nyakati ama shida ni mifumo?
Kuwa na wachezaji mahiri haikupi guarantee kwamba wao wataqualify kucheza michuano ya kimataifa. Inaonekana golden generation ya Waingereza ni ile ya kina David Seaman, kina Gary Neville, Ashley Cole, Rio Ferdinand, John Terry, Frank Lampard, Steven Gerrard, Michael Carrick, David Joseph Beckham, Cole alikuwa anaitwa Joe Cole, yes, Joe Cole. Lakini humo ndani kuna Michael Owen, MLS, Andy Cole. Unaona Cole tatu hizo, kuna Ashley Cole, Joe Cole na Andy Cole. So hao wote, hicho kizazi chote kina Teddy Sheringham na wengineo, kina Paul Scholes. Hey, Yesu wangu nisamee Mwenyezi Mungu, nimesahau tunu zawadi, Nicky Butt, Paul Scholes, vyuma kabisa hivyo nakutajia hapa, sawa bro. Lakini hawa wote hawa waliishia robo finali tu kombe la dunia, robo finali tu ya Euro, nusu hawaijui.
Huo ndio mpira.
Golden yes generation. Na hii Ubelgiji si juzi ya kina Lampard ishaisha. Kina nani Eden Hazard, kina De Bruyne, si hapo nateketea. Hiyo ya maana kabisa kina Vincent Kompany, kocha huyo wa Bayern leo Munich. Kina Vertonghen. Umeelewa vizuri eh? Fellaini, Witsel, De Bruyne, kule juu Lukaku, wamba aswa wa kutosha mno. Ubelgiji hapo kushine Marigo inatokea golden generation ya Uholanzi na kutajia Utakimbia. Walikuwa wanaitwa European Brazil. European Brazil. Kwanza wamebeba ubingwa wa Euro wakiwa Ajax wengi. Wakiwa Ajax Amsterdam 95 hiyo. Kocha Van der Sar, Van Gaal, Louis van Gaal. Sawa eh? Goalkeeper Van der Sar, Michael Reiziger, Frank Numan, Frank de Boer, sawa eh? Frank de Boer, humo ndani kuna Philip Kok, humo ndani kuna Clarence Seedorf, Patrick Kluivert, Renard de Boer, kwa sababu kulikuwa na Frank de Boer kaka mtu na Renard de Boer pacha hii, Zenden, wote hao Waholanzi, Marc Overmars, Dennis Bergkamp, kizazi cha dhahabu mpaka Mungu hataki. Kizazi cha dhahabu mpaka Mwenyezi Mungu hataki. Na hiki kizazi kiliendaga baadaye Barcelona miaka ya 90 kuja 2000. Van Gaal alivyopewa Barcelona akakivuta pale. Kimeenda kutana na mtu anaitwa Rivaldo. Na hakubeba UEFA. Yaani hao kina Michael Reiziger, kina Frank Numan, Frank de Boer, Pep Guardiola, Philip Kok, Rivaldo, Anderson, Sonny Anderson, Patrick Kluivert, Ronald de Boer, Marc Overmars katoka Arsenal. We good. Hii timu imecheza grupu moja na Manchester United na Bayern Munich na Brøndby ya Denmark. Grupu inakuwa na timu hizo 98, 99 Manchester treble, makombe matatu. Hii Barcelona ilishia makundi, haikufika hata robo, kwa sababu alienda Bayern, alienda Manchester kwenye hilo group na wakaenda kuwa finalist.
Kwa hiyo unataka kuniambia wakati mwingine kuwa na kipaji kikubwa
Kikosi bora hakikutoa, sio lazima kikupe timu bora.
Okay. Kwa hiyo timu kitu cha kwanza, kikosi kitu cha pili.
Kikosi bora hakikupi timu bora. Timu bora ndio hiyo, kama Manchester imewahi kuwa bora. Yaani anaingia Teddy Sheringham na Solskjaer wanagusa mipira mmoja mmoja tu imo. Timu
Kuna kazi ya kufanya ili timu bora
Nakupa siri moja. Finali ya 98-99 ya Manchester United pale Camp Nou dhidi ya Bayern Munich, finali ya UEFA Champions League 99. We good. Paul Scholes ndo alikuwa midfielder bora kwa kipindi hicho kwa Waingereza wa moto. Roy Keane ndo alikuwa namba 6 bora kwenye EPL kwa kipindi hiko. Wote hawa hawakucheza fainali. Kikosi kikawa hivi: Peter Schmeichel, sawa, Gary Neville, Denis Irwin, Ronny Johnsen, David May kama nakosea, yes, yeah. No, Jaap Stam. Jaap Stam namba 5, Ron Jensen namba 4, namba 6 ni Kibati. Namba 8 David Joseph Beckham. Giggs akacheza 7 ili Jasper Bronkhorst akacheza 11. Kwa sababu hamna Paul Scholes, hamna Roy Keane. Kwa Beckham akawa na shift na Giggs 7 na 8. Juu kuna Andy Cole na Dwight Yorke. Sabu zilizofanyika, anatolewa Andy Cole, anaingia Teddy Sheringham. Anatolewa Jasper Bronkhorst, anaingia Ole Gunnar Solskjaer, anacheza pembeni. Mpaka dakika ya 89 Bayern anaongoza 1-0. Captain wa Bayern Lothar Matthäus kashatolewa, kakaa kwenye mabenchi asubiri kubeba kombe. Camp Nou pale. Dakika ya 90 imo, dakika ya 92 imo. Kona wamegusa mpira mmoja mmoja tu, Teddy Sheringham na Solskjaer. Team bora, no Scholes, no Paul, no Roy Keane. Viungo. Leo hii nyinyi Aucho akikosekana anataka timu ilegelege, hiyo sio timu, hiyo sio timu bora, ni kikosi bora. Kikosi ni ile safu ya kwanza. Timu ni mjumuiko.
Yanga pale sasa hivi kuna nini? Kuna kikosi bora, kuna timu.
Sasa hivi Babu, sasa hivi timu babu. Ndio maana sasa hivi unaona anacheza Mkude na wala umkumbuki nanili Aucho. Watu walimsahau Babu Kaju hapa juzi ndo kacheza. Wewe ulikuwa unamkumbuka Farid Mussa, unakumbuka yupo?
Kaka, unaiona Yanga una enjoy.
Leo Kibwana Shomari hauliziwi.
Kweli Jean Baleke yupo afu achezi kabisa, Mzize anacheza. Hivi Baleke bara lake ndogo jamani nchi hii. Kwa muda mchache aliokaa Simba, kaondoka, kila mtu anasema kwa nini ameachiwa.
Anarudi wanasema huyu ni panga pangua, lakini wapi?
Watu wanaomba leo Dube asicheze, acheze Mzize. Umeona timu hiyo? Dube kwa Mzize. Umeelewa vizuri lakini nachoongelea. Hiyo ndio timu bora, sio kikosi bora. Ndio Simba wanaelekea huko sasa hivi. Ndio maana walikuwa na Mugalu, wana Jean Raphael Bocco, walikuwa na Meddie Kagere. Wow, baya. Wote wako safu ya ushambuliaji hapo. Umeelewa eh? Hiyo ndio ilikuwa timu bora. Kina Haruna Niyonzima leo anacheza Kazana Kulibali, hayupo Shomari Kapombe na timu fresh. Asante Kwasi kule, Shabalala pia yupo. Erasto Nyoni, eh? Kuna Wawa Pascal Serge. Timu imejaa hivi, James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin,
Unachukuaje ubingwa wa
Haruna Niyonzima, Fabregas. Si umeelewa? Timu imejaa hivi. Bado hapo kina Hassan Dilunga kibao.
Unaingizaje timu?
Hiyo ndio ilikuwa timu bora. Ndio maana umeona ile miaka minne yote ya mafanikio back to back back to back back to back. Hiyo timu bora.
Bwana, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Jana bwana mkongwe wa soka Iniesta bwana ametandika daruga bwana. Ametandika daruga akiwa ameutumikia mpira miaka 28. Pengine walau kwa para mbili tatu tu, namuelezeaje mkongwe huyu?
Kidogo. Wakati ana Louis van Gaal anamuibua kutoka timu B Xavi Hernandez, alionekana kutokueleweka kwa haraka, anatoka La Masia. Van Gaal anaamini katika vijana. Wakati huo huku juu kina Luis Enrique wapo, kina Rivaldo hao nilikuwa nakutajia, ndio ile ya Barcelona hiyo ilipigaga pasi zisizopungua 47 afu goli. Pasi 47 dhidi ya Liverpool. Pa, pa, pa. Yaani Liverpool hawaoni kaka. Pupa pa pa tik tak, basi zipigwa pasi kibao. Goli aenda kufunga Marc Overmars hiyo. Yaani Liverpool anasema basi fungeni.
Alafu pasi zetu.
Umeelewa? Wakati huo wanabaki wadogo zao ndo hao kina Andres Iniesta ambao Pep Guardiola huyu alikuwa timu kocha wa timu ya watoto. Kina Cesc Fabregas, kina Messi, Pedro. Ilikuwa na watoto wengi kina beki alicheza Manchester, alikuwa beki wao bora kabisa Barcelona, Gerard Pique, umeelewa eh? Wote wanatoka La Masia, lakini Iniesta aliwatangulia kidogo. Alivyopandishwa yule dogo, ukimuona unajua Iniesta ukimtazama na mpira tofauti. Yaani kama mpole, kama eleweki ehe.
Eleweki hajakaa kimpira.
Thank you. Kina Deco wapo tayari pale wanaletwa, kina Ronaldinho Gaucho wapo. Wanakuja kuja kina Henry nini. Iniesta kama watu walikuwa hawamuelewi hivi. Kilivyopanda hiki kizazi, Fabregas akatolewa Arsenal akaongezea pauni milioni 5 ili arudi nyumbani. Gerard Pique naye akarudi nyumbani. Uwe walivyokutana. Mimi binafsi nilikuwa siipendi Barcelona kwa sababu walikuwa ndio kipindi ambacho Manchester nayo inaanza kuishia. Kilichonifurahisha ndio Ronaldo anaenda Real. Kwa hiyo nikasema nitahamia hii ili nifurahishe huko La Liga huko. Lakini walikuwa na kikosi bora, sio timu bora, ndio maana ilikatika. Yani wale walivyoisha Xavi, Iniesta, kushughuli kaisha, Messi akategewa tegewa na yeye alivyoondoka Kushne. Ile ilikuwa timu bora, ilikuwa kikosi bora, kinakuwa na muda mfupi fulani hivi.
Hivi na Busquets alipoteaje?
Si ndio maana kimbilia Marekani. Yaani sasa peke yako unachezaje? Kuna muunganiko. Jamani, timu inatakiwa ina muunganiko. Yaani hata usipokuwepo watu hawajui hivi leo alikuja Almasi au yuko nani? Chemistry, bond, timu. Yaani Zawadi Mauya akicheza tukumbuke Aucho. Ndio inatakiwa hivyo. Lakini sio akicheza Zawadi Mauya Aucho haupo, timu imekufa. Kwa hiyo Iniesta alikuwepo kwenye kikosi bora kabisa cha Barcelona kuwahi kutokea. Alikuwa na mchango mkubwa wa moja kwa moja.
Ilikuwa ni faida pia kwa Wahispania kwa sababu walikuwa kama watano sita hivi, umeelewa hiyo prime, mpaka wanabeba kombe la dunia 2010 na Euro baadaye, si ndivyo? So kwangu mimi nilimfaidi kama wachezaji ambao sio anayeimbwa mbele kama Messi, lakini yeye ana faida kubwa sometimes mpaka unaweza ukasahau kwamba Messi ndo king wa timu. Yes. Kuna kipindi watu walalamika tuzo fulani hivi ya Ballon d'Or kwamba Messi alipewa kimakosa, ilifaa iende kwake. We got finali hiyo dhidi ya Uholanzi kwamba Sneijder ameshinda Euro, ligi ya Italia, finali ya Euro.
Na ndio mchezaji pekee kutoka eneo tofauti na ushambuliaji kuingia mara nyingi sana kwenye Ballon d'Or.
Thank you. Kwa sababu alikuwa na vitu vya ziada, si machachari, alikuwa mahiri. Unajua kuna machachari na mahiri ambao ndo hatari, kina Messi wale, kina Ronaldo.
Kwa mantikio naweza nikasema kwamba Iniesta ni mchezaji bora wa muda wote wa Hispania
Sitaki kumweka kwenye hilo fungu.
kwa kizazi chake.
Yes. Yes.
Ni mchezaji bora wa muda.
Yes. Intake ya 2005 mpaka 2015, yes. Mhispania bora kabisa. Naweka hiyo pap na naibana vizuri tu bila machachari.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Sio wa La Liga, hivi nilikuwa sijakuelewa pale mwanzo. Kwa Uhispania timu ya taifa, yes, naweka kabisa kwa sababu ndio ambaye ulikuwa unaona anaweza akapewa Ballon d'Or na usilalamike.
Kwa Hispania timu yake.
Kama vile Croatia, mchezaji bora wa kipindi chake Modric utaweka. Baba Tovu Bulgaria utaweka. Robin van Persie kwa Uholanzi utaweka. Sio, unaelewa? Park Ji-sung kwa Korea ya Kusini utaweka kama ilivyo Sony sasa hivi. Yes.
La usingeingia wale vijana wawili wale 2010 ile angebeba Ballon d'Or yake.
Nani?
Messi na Ronaldo.
Asa wale kushindana nao wale inabidi ushindane na soka. Yaani pambana kwanza na soka afu ndo wale. Kuna zawadi ambayo ilitoka ndio hiyo ambayo Sneijder iliongelewa sana. Zlatan Ibrahimovic ni mtu ambaye ana maneno mabovu mabovu sana. Aliwahi kukutana na Sneijder nasikia. Niliwahi kusikia interview moja. Akamuuliza kulikuwa na malalamiko kuhusu wewe sababu yeye aliingia top 5 Zlatan hiyo. Akaambiwa kuna malalamiko kwamba itakiwa tuzo upewe wewe na si Messi. Akamuuliza wewe na Messi nani bora? Messi hajashinda kitu sawa.
Wewe na Messi na
Hii ni tuzo ya mchezaji bora, sio ubingwa. Wewe na Messi nani bora? Ungejibuje?
hatari sana.
Yes. Afu Messi wa moto. Messi kwenye kalenda, ile kalenda ya mwaka ile Messi anafunga goli hadi 90. Ah! Bro. Acha kabisa.
Bwana Justin, mimi nikushukuru sana mzee.
Barikiwe sana Kishamba, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Dada aendelee kuwaamini, aendelee kuamini vijana wenzake kwa sababu ni zawadi pia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu anapambana na anapambania vijana wenzie, na nyinyi pia msichoke.
Kabisa.
Maudhui ndiyo kitu ambacho nyinyi kazi yenu na ndio jukumu lenu. Endeleeni kuwa na moyo, kila kitu kina nafasi yake na muda wenu utafika.
Bwana, shukrani sana.
Mbarikiwe sana.
Bwana, mimi nimetoka kupiga story hapa na JUSTINE KESSY, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Amegusia vitu vingi sana. Waswahili wanasema kama unataka kubishana na mtu basi wanasema no research no ubishi, au no research no to speak. Fanya research zako, hebu tufuate Kishamba Media, sisi tutakupa platform. Uongee kile ambacho unahisi unaenda against na JUSTINE KESSY alichokiongea. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director OMG na hii ni Kishamba TV.